Yes bana, yale maneno ambayo yalikuwa yakizungumzwa kwamba kuna mtu fulani anajivunja. E bana, huku ndo kujivunja kwenyewe. Kama ndo amejivunja kwa staili, basi tarehe 29 kazi ipo. Mnyama Simba ameondoka na ushindi mnono wa chuma 3-0 dhidi ya Mlandege. Kituo kinachofuata ni dhidi ya Young Africans katika kombe hili la Muungano. Bana, tunakwenda kuishuhudia dabi ya Kariakoo mara mbili. Tarehe 29 tunakwenda kushuhudia fainali ya Muungano Cup. Baada ya hapo tunakaa siku mbili mbele ni mchezo wa NBC Premier League pale Meja Jenerali Isamuhyo. Ni Simba tena dhidi ya Young Africans. Nani kuondoka na ushindi katika mechi zote hizo mbili? Ni kila mmoja anajiuliza. Binafsi mimi nimefurahi sana kwa sababu mimi ni mwanamichezo, nilikuwa natamani vibaya mno kumwona Simba akimfuata Young Africans katika hatua ya fainali, halafu turejee tena huku Tanzania bara katika mchezo wa NBC Soka Tanzania bara pale Meja Jenerali Isamuhyo. Mimi naitwa Ramake G, nipo na mbuku za soka kwenda kuzitazama ama kutoa tathmini fupi ya dakika 90 za mchezo huo dhidi ya Simba akiwa na Mlandege. Kabwe, uko vizuri?
Nipo vizuri sana sana sana.
Kwema
Kwema.
kabisa.
Ah, kaka.
Mimi bana nimefurahi, sijui wewe mwenzangu.
Mimi zaidi yako kaka.
Furaha yangu mimi inaletwa kwa sababu tunakwenda kuishuhudia dabi kwa dabi mbili.
Yes.
Wewe?
Ah, mimi ndo nimeenjoy. Tena mimi nilikuwa nasubiria kwa hamu toka asubuhi, nasema yeye Mwenyezi Mungu. Naomba hii dabi tuanze kwanza kuiona Zanzibar, alafu ya pili tukaione Meja Jenerali Isamuhyo Dar es Salaam.
Isamuhyo.
Kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi na maneno ya kutambiana tambiana yamekuwa ni mengi sana. Sasa ili kuonyesha ubabe, nafikiri watupe hizi dakika 180 uwanjani.
Hizo ndio zinaitwa nani mbabe?
Hizo ndio zitaongea ukweli hizo, na mimi sikufichi.
Hizo zinaitwa mbabe nani?
Hizi dakika 180 ni dakika ambazo mimi naweza nikaenda kumvisha taji lile la ufalme wa mpira wa miguu Tanzania, Young Africans.
Kwa nini Kabwe?
Yani ile crown inaweza nikaichukua nikawavisha Young Africans, nyinyi ndio wababe wa mpira wa miguu Tanzania, Young Africans. Baada ya dakika 180 hizi nzito, ngumu, zenye machozi, jasho na damu. Kwa nini? Kwa sababu siku kumi hizi kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 3 Young Africans anacheza mechi tatu kubwa. Kacheza mechi ya kwanza dhidi ya Azam FC, ilitumika nguvu, sio vizuri, akili, maarifa na ufundi mwingi sana. Anacheza mechi ya fainali si tu dhidi ya mtani, lakini dhidi ya timu nyingine ngumu kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa maana ya Simba Sports Club. Lazima Young Africans watumie nguvu, maarifa, akili na kila aina ya mbinu kuweza kupata ushindi kwenye mchezo huu. Baada ya hapo wanasafiri wanarudi Dar es Salaam. Tarehe 3 Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya Simba tena, watatumia nguvu, maarifa, akili kuweza kushinda, kwa sababu endapo kama Simba atashinda mechi ya tarehe 3 atapunguza gepu na kuwa na upungufu wa alama 2 mbele yake dhidi ya Young Africans. Umeona mtego uliopo hapo? Kwa hiyo hizi siku 10 ni siku za machozi, jasho na damu kwa Young Africans, hasa kwa namna gani ambavyo Mwalimu Pedro Gonçalves anaweza akachanga karata zake vizuri na kufanya rotation ya kikosi ili kuweza kupata matokeo mazuri kwenye mechi zote mbili hizi za dabi. Sio vizuri. Lakini kwa Simba Sports Club wao ndo wataenda kumpa crown, kwa maana lile taji la ufalme wa mpira wa Tanzania Young Africans, kwa sababu wao ndo wamebeba dhamana ya kuwazuia Young Africans kuvaa hilo taji kwenye mechi zote mbili. Mechi ya kwanza ni kwenye Muungano ambapo kutakuwa kuna kombe. Ina maana Simba baada ya ukame wa muda mrefu wao wataenda kuondoa huo ukame kwa kuchukua taji la kwanza kabisa, kwa sababu Simba mpaka hivi sasa wana mataji 6 ya Muungano. Young Africans wana mataji 7, kwa sababu Simba hakushiriki Mashindano yaliyopita yale. Kwa hiyo kitendo cha kushinda hili taji mbele ya Young Africans kwanza ni raha, lakini pili watakuwa wamewafikia Young Africans kwa idadi ya mataji, wote watakuwa na mataji 7-7. Alafu kitendo cha pili, kama wataenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Young Africans kwenye mechi ya Meja General Isamuhyo, ina maana watapunguza gap la alama, sijui vizuri, kutoka alama 5 mpaka alama 2. Kwa hiyo hii ni mechi ngumu nyingine kwa Simba Sports Club na mechi ya kumake statement ya kwamba wao pia wapo kwa ajili ya kuwavua Young Africans ule utawala wa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo sio mechi rahisi, na ukiangalia vikosi vya timu zote mbili kiukweli vimesheheni wachezaji wengi bora. Baada ya malalamiko ya mechi ile ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara pale pale Amaan Complex, Simba baada ya kupata goli mwamuzi akalikataa. Nafikiri sasa wana nafasi ya kusawazisha kwenye hizi mechi mbili dakika 180 kwa ajili ya kuweza kupata matokeo mazuri na kuweza kuwavua rasmi utawala Young Africans kwenye mpira wa Tanzania na kuvua ule uteja ambao wamekuwa wakionewa na Young Africans kwa takriban mechi 6, si ndio? Mechi 6 mfululizo wakiwa mmoja wametoa sare, wakiwa wanafungwa mfululizo.
Mechi 7, moja ametoa sare.
Kwa hiyo ni aina ya mechi ambayo inadondona matukio mengi ambayo yanavutia kwelikweli, na ndio maana mimi nilikuwa sitaki kuamini ya kwamba Simba anaweza akajivunja kwenye huo mchezo, kwa sababu mimi naamini msimu huu Simba wana timu nzuri sana ya kuweza kuwapa game yoyote bora, game nzuri Young Africans, na Yanga wana huo uwezo wa kuwapa game nzuri na bora Simba Sports Club. Bana, ni hatari.
Pengine Kabwe, mimi nilikuwa sitaki sana tujadili mchezo wa leo. Nilikuwa nataka tutengeneze connection kuelekea mchezo wa fainali sasa tarehe 29.
Kwa hiyo hutaki kabisa tumjadili Hussein Mbegu.
Tutamjadili Hussein Mbegu mwishoni, lakini tuanze hapa kutengeneza connection.
Sawa.
Tumemwona jana Young Africans dhidi ya Azam FC namna ambavyo amecheza, na leo umemwona pia Simba dhidi ya Mlandege jinsi ambavyo amecheza. Bili usiyempenda kaja, naweza nikaiita hivyo.
Yes.
Watanzania wamefurahi kwa maana ya kwamba wanakwenda kuiona dabi ya kwanza pale visiwani Zanzibar. Yes. Mchezo wa dabi sasa tuzungumzie. Tuliuona kipindi kile mambo yakawa mengi, Simba akakataliwa goli, mara nyingine tena amekwenda kurejea. Ikiwa hii ni fainali, kombe lipo.
Yes.
Wajameni wanasema Yanga akiona kombe anakuwa mwingine.
Sawa.
Wengine wanasema Simba ana uchu sana wa kulitaka kombe muda mrefu.
Kabisa.
Kabwe, mchambuzi wa soka, taswira yako inapiga inaona kitu gani katika mchezo huu?
Mechi hii kiufundi kabisa Simba anaweza kafanikiwa eneo moja tu, mechi ya Mlandege.
Kwa maana Simba achukue notes kwa Mlandege.
Simba amepata mechi mchekea dhidi ya Mlandege. Yaani mimi naamini kabisa leo Simba Sports Club hata kwa kile kikosi walichokianzisha bado walikuwa na quality kubwa kuliko Mlandege. Kwa hiyo manufaa yao ni kwamba kuelekea mechi ya Young Africans kiufundi wamepumzisha baadhi ya wachezaji wao wengi ambao kiuhalisia unaona wampata dakika chache tu kwenye hizi mechi mbili ya mafunzo na ya Mlandege, na kila walipokuwa wakiingia ulikuwa unaona wanakuja kuleta utofauti. Leo kwa mfano leo baada ya kuingia Anicet Oura, kuingia Chama ka assist mara mbili, Anicet Oura ka assist mara moja na kufunga goli moja, unaona mabadiliko yakawa yametokea kwa kiasi kikubwa sana, haswa kwenye eneo la ushambuliaji ambapo Simba kwenye kipindi cha kwanza wanaonekana kutokuwa na ufanisi. Labda Elie Mpanzu Kibisawala peke yake ambaye leo aliwasumbua sana wale Mlandege, na kama angekuwa clinical nafikiri angeweza kupata goli mapema sana. Kwenye eneo hilo, kwenye eneo la rotation kwa kiasi kikubwa sana hili linaweza likawafaidisha Simba kuelekea mechi ya Young Africans. Na watu kama wajui, ndani ya mwezi April Simba amecheza mechi 7. Mechi ya fainali ni mechi ya 8. Yaani naona mwezi Aprili kama Simba wasingekuwa na depth kubwa ya kikosi na kubadilisha badilisha hivi na kumaintain angalau kupata matokeo ya ushindi, ina maana tungeweza kusikia yale malalamiko yale ya kwamba ratiba imekuwa ngumu na nini, na inawezekana kweli hapa katikati wangejivunja. Lakini ukitaka kuamini kwamba Simba wanajiamini na wana kikosi kipana, ndio maana unaona leo anaweza kaanza mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala, Libasse Gueye akaanzia benchi, anaweza kaanza sijui Anicet Oura, sijui nani Tuchukulie labda sijui labda yule bwana mdogo Kibaila akaanzia benchi, Suleiman Mwalimu akaanzia benchi, wakaanza sijui na force number 9. Hiyo luxury ipo, lakini pia kwenye eneo la kiungo mtu kama nani,
Semfuko kama nani?
Semfuko Charles ambaye alianza kwenye mechi iliyopita, leo hajacheza, kaanza Alassane Kante. Alassane Kante katoka, Semfuko Charles hajaingia kama sabu, kaja kacheza Yusuf Kagoma. Umeona hiyo luxury. Lakini pia Enos Loemba leo hata nyasi hajagusa pia. Kwa hiyo wana luxury hiyo ya kikosi. Yanga disadvantage ambayo nafikiri wanaweza wakaenda nayo kwenye huu mchezo na kuelekea mchezo wa tarehe 3, ilibidi jana watumie kikosi chao moja kwa moja cha kwanza, sio vizuri, ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri. Na kimkakati lazima walikuwa watumie maarifa makubwa sana ili kuweza kuwafunga Azam FC. Mechi ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima watumie energy, watumie maarifa makubwa sana. So ile haiwezi kuwa rahisi kwa wachezaji. Lazima kuelekea michezo miwili mpaka mitatu mikubwa, lazima wa gain fatigue. Lakini kitu kingine ambacho nafikiri kinaweza kikawa ni advantage kwa Yanga, Yanga nimeona hivi sasa wame improve wachezaji wao kwa kiasi kikubwa sana. Ni ubora wa mtu kama bwana mdogo Allan Okello. Allan Okello kwenye ile tatu ya mwisho, phase ya tatu, Allan Okello ameonekana kuwa hatari sana. Kwa kama Simba hawatokuwa makini, hasa kwa wale viungo wa kabaji, kuanzia labda akicheza labda Alassane Kante, akicheza Yusuf Kagoma, nyuma ya migongo yao Allan Okello anafanya shughuli nyingi sana positive penetration pass anazopiga, uwezo mkubwa wa kuichezesha timu. Lakini mtu mwingine ambaye ni hatari kuelekea mechi ya Simba Sports Club ni Prince Dube. Prince Dube anafanya blind side movements. Yaani anafanya blind side movements kama mabeki wako wakiwa hawapo makini kwenye kumzuia na kwenye kuzuia nafasi, anaweza akawaletea matatizo makubwa sana. Kwa sasa advantage ambayo anaipata hapa Simba ni kwamba hawa walicheza mechi ya kwanza waliwaona, lakini inawezekana labda walitumia energy kubwa sana. Lakini sitaki kuamini kwamba eti Young Africans wataingia kwa sababu walitumia energy kubwa sana basi kwenye mechi ya Simba wasiende kucheza vizuri, hapana. Lakini eneo lingine pia ambalo linawafaidisha Young Africans ni eneo la katikati mwa uwanja ambapo wanacheza Duke Abuya, na jana niliona mwalimu amemwekea pembeni Damaro Kamara kwa ajili ya kukaba. Sasa hapa kuna bato ya Yusuf Kagoma na Mohamed Damaro Kamara, wote ni wavunja kuni, sio vizuri. Lakini ambacho mimi nafikiri Damaro anaweza akawa anamzidi kidogo Yusuf Kagoma. Damaro ni mzuri kwenye kupokea pasi kuanzia kufanya progression, yani kuanzia kutoa mashambulizi kwenye phase ya kwanza kuingia kwenye phase ya pili na kupeleka phase ya tatu. Hilo ni eneo ambalo ukimwangalia Yusuf Kagoma ana struggle. Yani akipigiwa pasi kuna muda ukimfanyia pressing ni rahisi kumpokonya, kwa sababu Simba wanakuwa very disorganized, ni rahisi kuingia kwenye box lao na mkawafunga. Na Yanga sasa hivi tumeona chini ya Pedro Gonçalves wanafanya hizo pressing. Jana Azam FC walifanyiwa pressing ya kwanza, Akaminko akatoa pasi, Damaro Kamara akaenda akacheza slide tackle, akachukua mpira ikapigwa kwenye njia na Allan Okello, bap, Dube akaweka chuma. Ya pili Yoro Diaby anapiga pasi mkaa, Yanga wanafanya pressing, wanaingilia mpira, inapigwa pasi, Prince Dube anaikokota vizuri, anaipiga pasi, inapigwa blind side movement na Max Nzengeli anawapiga chuma ya pili Azam FC, game over. Kwa hiyo kama Simba wasipokuwa makini kwenye eneo hilo la backline na wanapenda kufanya build up kuanzia nyuma na wamekuwa na sifa ya kupoteza poteza mipira, inaweza ikawaletea shida. Kwangu mimi nafikiri kwenye eneo hilo kuelekea mchezo huu, nafikiri Simba wanapaswa kuwa makini na Young Africans wanaweza kuwa na advantage kubwa sana, kwa sababu tumeona wanakabia sana juu, alafu man to man pressing. Nafikiri kwangu mimi inaweza ikawa ni siku bora sana kwao kama Simba watakuwa wanafanya makosa mengi kwenye eneo la backline, na rahisi kabisa wanaweza wakawaadhibu kwa sababu Young Africans wana hiyo quality
Kabwe hii umeichapa upande mmoja, namna ambavyo Young Africans watafaidika. Kwa upande wa Simba wananufaika zaidi wapi kutokana na madhaifu ya Young Africans?
kwenye transitions. Kama Yanga wataingia na kile ambacho walikifanya kwenye mechi ya Azam FC, kwenda kufanya pressing, kwa sababu lazima watoke waende wakakabie juu. Kwa hiyo rest defense ya Young Africans itakuwa kwenye eneo la katikati mwa uwanja, wale mabeki watakuwa juu, si umeelewa vizuri? Kwa hiyo wakishakuwa juu, ina maana Simba watakachokitarget ni wide areas, ambapo sasa Simba kwenye wide areas ndio wabaya zaidi, kwa sababu wana Anicet Oura, wana Libasse Gueye. Na ndio maana kwenye mechi ya kwanza watu kama waliona Libasse Gueye alimsumbua sana Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa nini? Kwa sababu Yanga wanapofanya build up huwa wanatoka wale mafullback wawili Alafu wale mawinga, kwa sababu Young Africans hawatumii orthodox winga, mawinga pase, wanatumia attacking midfielders. Pacome Zouzoua sio winga pase, Allan Okello sio winga pase. Wanaingia ndani, wanavyoingia ndani lengo ni kutengeneza kitu kinachoitwa numerical superiority, numerical advantage, ili kuweza kuzidi idadi ya watu timu pinzani. Kwa hiyo wanapotoka wale ma fullback, ina maana huku wanaacha space. Simba sasa kwenye zile space za pembeni, Young Africans wasipokuwa makini, wakiwa wanapanda mara kwa mara au wakiwa wanapanda wakajisahau kuja kuzuia, sibula vizuri, tunaweza tukaona madhara makubwa sana kwenye lango la Young Africans. Lakini eneo lingine ambalo mimi nafikiri Simba wanaweza wakawa hatari zaidi ni kwenye eneo la attacking midfielder, na nafikiri hili ni eneo ambalo linamhitaji zaidi Enos Loemba. Ukiniuliza mimi, sibula vizuri, yani Enos Loemba acheze na mtu labda Yusuf Kagoma ama Neo Maema, sibula vizuri, kuliko Yusuf Kagoma akicheza na Alassane Kante. Alassane Kante ni mzito kama uji. Alassane Kante anapoteza pasi kirahisi. Alassane Kante kwa aina ya viungo waliokuwa nao Young Africans, Greece, Max Nzengeli kwa sababu na Allan Okello anakaa juu wawili wale. It easy kuwazunguka, kumzunguka, it easy kumfanyia pressing na kuchukua mipira na kuweza kuadhibu. Kwa hiyo akicheza Enos Loemba, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa umiliki wa mpira, ana uwezo mkubwa wa kiufundi, pasa mzuri, ana uwezo mkubwa wa kuiunganisha timu kutoka kwenye kiungo mpaka kwenye kiungo cha ushambuliaji, wanaweza wakafanya movements tofauti tofauti yeye na Chama. Tunaweza tukashuhudia one of the best mechi kwa upande wa Simba, hasa kwenye eneo la kiungo na utengenezaji wa nafasi. Eneo la mwisho, Young Africans wana ufanisi mkubwa sana kwenye eneo la umaliziaji. Simba Sports Club wana ufanisi mdogo sana kwenye eneo la umaliziaji. Na ndio maana kwenye takwimu Young Africans ndio timu ya kwanza kufunga magoli mengi ligi kuu Tanzania bara wakiwa na magoli 44. Wanaofuatia ni Simba wakiwa na magoli 36. So leo na mechi iliyopita dhidi ya Mafunzo tumeona Suleiman Mwalimu akifunga magoli. Ana magoli mawili, si ndio? Wakati Prince Dube ana magoli matatu kwenye mashindano ya Muungano. Kwa hiyo itategemea pia siku hiyo hao washambuliaji kama wataanza, nani atakuwa kwenye fomu bora zaidi hasa kwenye utumiaji wa nafasi. Nafikiri hii inaweza ikatoa taswira nzima ya timu gani ambayo inaweza ikapata ushindi kwenye eneo la ushambuliaji.
Kabla tumalize na hili, pengine tumeona leo Libasse Gueye akiwa mbao ndefu. Itoshe kusema hii ndio silaha ya mwalimu Steve Barker kuelekea mchezo wa dabi.
Na lazima Libasse Gueye awe ni silaha muhimu kwa sababu ya Simba kutumia wide areas. Lazima iwe hivyo. Kwa nini? Kwa sababu speed yake, uwezo mkubwa wa kiufundi, haogopi, wanamuita ball to feet, ni mtu ambaye anapenda sana kukaa na mpira. Lakini kitu pekee ambacho nafikiri anapaswa kuboresha kuelekea mechi ya Yanga, inabidi aachie pasi moja ili watu wengine waweze kutumia nafasi. Umeelewa vizuri? Lakini kama ataingia akiwa anautaka zaidi mpira mguuni, hawezi kuwa silaha muhimu kuelekea mechi ya Young Africans. Ila kama atakuwa anaachia, anakimbia kwenye nafasi kwa spidi aliyokuwa nayo, ubora aliokuwa nao, anaweza akawaletea shida kubwa sana Young Africans Libasse Gueye. Na bahati nzuri kapata muda wa kupumzika.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.